The Black Chair. Imekuwa wiki iliyo busy sana hapa katika industry ya Tanzania ya Bongo Flava, na unajua kinachoendelea. Diamond Platnumz ameteka vichwa vya habari kutokana na kile kinachoendelea, kutokana na ile interview ya Times FM. Karibu sana, hii ni The Black Chair, we are back. Mimi naitwa Frederick Bundala, najua ulikuwa umetumiss sana. Sasa hivi tumerejea na tunakuja na vitu vingi sana, lakini tuingie moja kwa moja katika kile ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Diamond Platnumz ameendelea ku make headlines. Alifanya interview siku ya Jumatatu katika kituo cha radio cha Times FM na akawa amezungumza jinsi ambavyo imemcost nyimbo zake zile mbili, Hallelujah pamoja na Waka, kufungiwa. So ile interview alizungumza na kusema kwamba naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Bi Juliana Shonza amekurupuka kufanya research kuweza kujua kile ambacho amekifanya, ikiwemo kumfungia Roma. Sasa ile interview imesababisha shida kweli kweli. Zilizopo sasa hivi ni kwamba kituo cha Times FM kimeandikiwa barua na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA wakitaka wapewe kipindi kile cha The Playlist ili waweze kujiridhisha, wasikilize kile ambacho Diamond Platnumz alizungumza na mambo kama hayo. Na of course tayari program manager wa Times FM Bwana Amani amezungumza na Mwananchi Digital na akawaeleza kwamba tayari kweli wamekwisha wakabidhi kipindi kile ambacho watataka kukisikiliza, ile kamati ya maadili na maudhui ya TCRA kusikiliza, kujiridhisha kama yaliyozungumzwa yalikuwa labda yako kinyume na maadili na mambo kama hayo, kwa sababu kama umebahatika kusikiliza ile interview ama kama umeiona katika YouTube, utaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na hasira na kutupa shutuma nyingi sana kwa naibu waziri Bi Shonza. Of course Shonza pia naye alizungumza na kusema kwamba hawezi kujibizana tena na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond alitakiwa afuate utaratibu. Kama ana malalamiko aende andike barua ipeleke wizarani alafu atamjibu, lakini yeye amechagua kwenda katika media kuzungumza, kwa hiyo hawezi kujibishana naye. Lakini kama unakumbuka siku ile pia Diamond alisema kwamba anamkubali sana waziri mwenyewe ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe. Lakini Harrison Mwakyembe pia akaja kutoa maelezo yake akisema kwamba hajapendezwa na kile Diamond amekisema, na akawa kama amemuonya kwamba Diamond hapaswi kabisa kushindana na serikali na kwamba hakuna mtu yoyote ambaye yupo juu ya sheria, haijalishi ni maarufu kiasi gani, hatakiwi kuwa juu ya sheria na anatakiwa atambue hilo. Lakini vile vile BASATA wao pia wakamuonya wakasema kwamba kwa kile ambacho Diamond aliandika katika Twitter kwamba ameamua, unajua ile kuhusiana na barua kwamba kwa nini hakuwaandikia barua waliofungiwa ama Roma ambaye amefungua kufanya muziki kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo Baraza la Sanaa kupitia katibu mkuu wake ambaye ni Godfrey Mngereza akasema kwamba Diamond anaweza akajikuta matatani kwa kushtakiwa na zile sheria za makosa ya mtandao, kwamba kwa kile ambacho amekizungumza inaweza ikamweka hatiani, au sio? Kwa hiyo imeendelea hiyo vuta ni kuvuta, lakini so far Diamond Platnumz ameamua kusettle. So tunasubiri TCRA watakuja na lipi baada ya kusikiliza kipindi hicho. Lakini mara nyingi kama kunakuwa kuna kitu ambacho kina tatizo, huwa wanawapiga fine kituo cha radio ama TV, ama wanawafungia, wao kuna sheria fulani ama kuna adhabu fulani huwa wanazitoa. Tuhamie upande mwingine tena katika mapenzi. Wema Sepetu make headlines sana katika wiki hii pia, na hiyo vile vile iko connected na Diamond Platnumz. Kuna lile ua, jinsi ambavyo wameupenda wimbo African Beauty na jinsi ambavyo wameendelea kuchat na Diamond. Tumezizungumzia zote hizo katika stories za hapa na pale za hapa SNS. Lakini siku ya Alhamisi Diamond Platnumz aliipa promo ile ambayo tumeambiwa to save the date tarehe 30 June. Sijui Wema Sepetu atafanya nini pale Mlimani City. Kwa hiyo Diamond akawa ameandika katika Instagram akisema kwamba 30th June 2018 Mlimani City Conference Center, nani ungependa kupita naye kwenye hiyo red carpet, au sio? Kwa hiyo Diamond amemsapoti Wema Sepetu kwa mara nyingine tena. Tunasubiria hiyo tarehe 30 mwezi wa 6 kutakuwa na nini, lakini Obvious ni kitu kikubwa sana, huwezi kupromote ama kutangaza tarehe leo halafu kiwe ni kitu cha kawaida. So we are waiting for that kuweza kufahamu. Tunafahamu kwamba kesi ya Papii Kocha pamoja na baba yake Nguza Viking imekwishaisha, waishasamehewa, wako huru, na thanks kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, siku ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 alitoa msamaha miongoni mwa wafungwa 61 na wengine walikuwa na adhabu mpaka za kunyongwa wakawa wamesamehewa. Lakini guess what, kesi bado ilikuwepo na hukumu inatolewa leo Ijumaa katika mahakama ya inaitwa ni mahakama ya Afrika na Haki za Binadamu AfCHPR. Unakumbuka walikata rufaa kipindi kile, wakaenda mpaka mahakama kuu ikawa imezuiliwa. Sasa wakaenda mahakama ya juu zaidi ambayo ndio hii ya Afrika ambayo ipo Arusha. Sasa hukumu inatolewa siku ya tarehe 23 Ijumaa kule Arusha. Lakini mawakili ama wanasheria wanasema kwamba uamuzi wowote utakaochukuliwa hauta make sense, yani ni kama vile wanakamilisha tu utaratibu kwa sababu kesi ilipo, hukumu itasomwa. Kama wakikutana na hatia bado wataendelea kuwa huru kwa sababu wameshasamehewa, na unajua tena kwamba rais ana kauli ya mwisho. Kwa hiyo tutajuza pia kile ambacho kitaamriwa katika uamuzi huo. Mara nyingi sana tunapokuwa tunataka kutambulisha wapenzi wetu katika Instagram, social media mbalimbali, Twitter na pengine, kuna lugha ambayo huwa tunaitumia, lakini Nick wa Pili ana lugha tofauti kidogo ya kutambulisha mpenzi wake. Of course hamtambulishi, anachoweka ni picha na anaweka mambo ya siasa. Ametumia Instagram hivi karibuni kumweka msichana huyu ambaye wengi wanahisi kwamba ama wengi wameshathibitisha kwamba ni mpenzi wake, akiweka picha zake akiwa naye, lakini kile ambacho anakiandika is totally different, siasa na mambo mengine. Imagine kwa mfano kama hii picha ambayo ameiweka ambapo inamuonyesha wakiwa pamoja na huyo msichana wakiwa library wakisoma vitabu. Nick wa Pili ni miongoni mwa of course ana masters na anatarajia kuendelea na PhD in the future. Ni miongoni mwa rappers waliosoma vizuri sana. Sasa ameweka hiyo picha akiwa na huyu mrembo na kuandika akiwa maktaba, hii ni bookshop, wakaandika masomo yetu ya jioni yamepata uhifadhi hapa House of Wisdom Bookshop. Tumepata masaa 3 ya kujisomea kila siku jioni. #SmartGeneration. Leo nimepitia chapter 4 mbili za kitabu cha From Third World to First by Lee Kuan Yew, kueleza namna Singapore walivyotoka dunia ya tatu mpaka dunia ya kwanza, na pili toka kitabu cha Larry King, How to Talk to Anyone Anytime Anywhere. Halafu katika picha nyingine ambayo walikuwa pamoja na huyo mrembo kwenye gari, Nick wa Pili akaandika, ilikuwa ni March 11. Watakatifu wabaki nyumbani, wenye dhambi na mapungufu tuelekee kanisani, tukaziponye nafsi zetu, tukamjue Muumba. Kumjua Muumba ni lazima kuijua nyumba ya ibada, maana ndipo wanaomwamini walipo. Kanisa la Mungu ni kanisa la jamii, sio la mtu binafsi, kwa sababu katika Mungu hakuna ubinafsi. Tuikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Niwatakie misa njema, lakini misa huanza baada ya kutoka kanisani, maana nje ya kanisa ndipo yalipo maudhi, karaha, chuki, na hapo ndipo neno la Bwana linapohitajika kuongoza matendo na mawazo yetu. Nick wa Pili, come on my brother. Kwa nini usiseme tu tukaweka zile caption zetu shemlake, I mean shemlenu au nini? Unajua zile Nick wa Pili. Next time fanya hivyo basi ndugu yangu. Hii ni The Black Chair, mimi naitwa Frederick Bundala SK Tirwa Wizi. Jay Z na Beyonce walitangaza tour yao ambayo inaitwa On the Run Tour Part 2. Sasa wameonekana katika mitaa ya Trench Town, Kingston, Jamaica. Wenyewe wa Jamaica wanaita Jamaica, au sio? Wakiwa wana shoot video, na hiyo video iko very weird kwa sababu Jay Z wako kwenye pikipiki fulani zile za mtaa zile, hata sio pikipiki nzuri kiivo. Halafu Beyonce yuko nyuma amepakiwa kwenye hiyo pikipiki. Halafu Jay Z kavaa bandana fulani hivi, afu nywele kama mcharuko fulani hivi. Alafu Beyonce kavaa kuna kama kijacket fulani hivi, alafu kavaa stockings ambazo ni za nyavu nyavu, unaona eh? Alafu kavaa jeans ama kaptura jeans ambazo ni za denim, kwa hiyo huwezi kuiona, unaweza ukawa unahisi labda amevaa nguo ya ndani peke yake. Kwa hiyo hiyo ni video ambayo sijui ni single ama ni promotion ya hiyo tour yao ama vipi, lakini ilikuwa ni chaos.
Trench Town, kwa sababu video zimekuwa viral. Ukiangalia mtandaoni wa Jamaica wanawafuata nyuma, au vile vile wakati wako kwenye pikipiki hizo kulikuwa kuna watu wengine wako kwenye pikipiki pia wanawafuata nyuma, lakini you can see jinsi ambavyo the Carters wanavyo roll. Siku zote wamekuwa ni watu wa kufanya vitu tofauti tofauti. Nategemea mambo makubwa sana kutoka katika hiyo video, lakini pia tour yao ya On the Run ambayo ni part 2. Lakini vile vile nikukumbushe kwamba wajua niliandika kitabu cha Maisha, Mapenzi na Maumivu, Beyonce na Jay Z. Nimeanza kukisimulia na unaweza ukaangalia part 1 ambapo ninazungumzia maisha ya Jay Z. Of course tutaenda utasikia maisha ya Beyonce na maisha yao pamoja mpaka walipokaribia kuachana kabisa na mambo kama hayo. Ni kitabu ambacho kilinichukua muda mrefu sana kukiandika, so angalia hapa SNS utakiona vizuri kabisa. Tumalizie na mambo ya fedha. Wajua kwamba mtu ukiwa na pesa unakuwa na jeuri fulani hivi. Jeuri unaweza ukaiweka katika nguo, unaweza ukaiweka katika magari, nyumba na nini. Lakini hawa maharusi jeuri yao wameamua kuiweka katika keki. Hebu itazame hii keki halafu tafakari kwamba nadhani kila mtu katika ile harusi aliondoka na kipande cha kwenda kuwapelekea watoto nyumbani kwenda kula, kwa sababu sio kwa ukubwa wa keki hiyo. Ciao, SKT Rwawizi, Frederick Bundala. Hadi next time, hii ni Black Chair. Siku ya Jumanne tena tutakuwa hapa.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.